Gari yetu ndio hii hapa mbele, mmeiona? Hebu tumshukuru Mungu kwa kupiga makofi. Gari yetu ndio hiyo hapo, gari kali, gari haina kipengele chochote. Ukiona traffic anasimamisha barabarani ni kwa ajili ya kupiga nayo picha. Wapendwa, napenda kuwatangazia ya kwamba tunaye mama yetu anaitwa Suzana Kibatana. Yeye ana tatizo la kuona, haoni vizuri. Sasa amepotea katika mazingira haya, sasa wenzake tena wameshindwa kumuona. Kumbe kama kuna yeyote ambaye yuko naye karibu, tunaomba msaidie. Suzana Kibatana, naomba msaidie. Basi nipende sasa kumkaribisha mwenyekiti wa WAWATA jimbo kwa ajili ya neno aweze kutoa majumuisho. Mama karibu. Mama, mama, mama huyo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo. WAWATA mpo? UWAKA mmewaona? Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, Mhashamu Baba Askofu Msaidizi, waheshimiwa mapadri, waheshimiwa viongozi wa halmashauri walei mliopo hapa, nimemuona mwenyekiti wetu Mzee Ndazi na Masawi pia nimemuona. Waheshimiwa viongozi wa UWAKA, nimemuona katibu, waheshimiwa viongozi wengine wote wa vyama vya kitume ambao mmekuja kuungana nasi, waheshimiwa viongozi wenzangu wa kamati tendaji ya WAWATA jimbo, viongozi wa WAWATA dekania, nimewaona maua wa kutosha leo wamepamba hapa, watawa mliopo hapa, wa seminari, kipaimara na wote ambao mpo pamoja nasi. Furaha imezidi, naweza nikakuruka, unisamehe tu. Lakini pia nitambue uwepo wa vyombo vya habari, vipo vya kutosha, tuko nao. Naamini hili tukio wengi wanaliona likiwa live. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, leo ni siku ya furaha sana kwa WAWATA, na siku hii kama kawaida yetu huwa tunaisubiri kwa hamu, na ikifika kwa kweli tutatuona tunakuwa na bashasha hata huko mtaani. Leo tumefunga mji, mabasi yote special haya hakuna. Anaomba wakati naongea mwenyekiti wangu wa dekania msogee sogee, Baba Askofu ana zawadi yenu ambayo atawakabidhi. Kazi mliyofanya sio ndogo. Niwashukuru wote kwa ujumla, WAWATA wote jimbo kuu la Dar es Salaam, wote kwa pamoja tumefanya vizuri na kila dekania imechangia, hakuna dekania ambayo haikuchangia. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, jimbo lote la Dar es Salaam lipo, na mimi na Gaspari wachache wapo, kwa sababu walituahidi kwamba wataungana nasi leo kuja hapa nyumbani. Ni nyumbani kwao wamepazoea, kwa hiyo walituambia nasi watakuwa nasi. Naamini Gaspari mpo. Gaspari mpo? Mlimdanganya. Basi jimbo la Bagamoyo, nimewataja vibaya, mnisamehe. Jimbo la Bagamoyo mpo? Wachache. Sawa baba, basi dekania zote zipo. Nitataja haraka haraka tu wasimame ili tushuhudie kwamba kweli wapo. Kilimahewa mpo? Kigamboni, St. Joseph, Pugu, Kibaha, Makuburi, Mbagala, Ubungo kwa Baba Mlezi, sauti ndogo, Ubungo, St. Peters, Segerea, Mbezi, Mavurunza, Thomas More, Kuna aliyowaacha? Ukonga. Baba wote wapo. Na katika kuchangia baba, tulikuwa na malengo tofauti kulingana na idadi ya parokia zilizoko katika dekania, lakini dekania zote zimechangia, na tunaweza kusema kwamba katika mchango ambao tumeuleta hapa leo ambao unafikia milioni 287,248,000, dekania zote zimechangia kwa asilimia zifuatazo: milioni 287,248,000. Mchango huu ndio asilimia 100 tulioleta, lakini kidekania kwa asilimia tulivyochanga, Kilimahewa imechangia asilimia 3.9, Ubungo asilimia 13. Kilimahewa amechangia asilimia 1.4, Ubungo amechangia 4.2, St. Joseph 6.5, Makuburi 6.5, Mavurunza 6.6, St. Peters asilimia 7.1, Pugu asilimia 7.2, Mbezi asilimia 7.4, Mbagala asilimia 7.6, Kibaha asilimia 8, Kigamboni asilimia 8.1, Ukonga asilimia 9, Segerea asilimia 9.6, Thomas More asilimia 10.3. Baba, asilimia hizi zingine hatuwezi kusema zimebebwa, lakini ndio hivyo, wana parokia nyingi na wengine parokia chache, lakini mchango ni mchango. Aliyetoa mchango mwingi ametoa mchango mkubwa zaidi. Kwa hiyo Thomas More ndio wanaongoza wakifuatiwa na Segerea, Ukonga na Kigamboni. Kibaha mtoto wa nyumbani amekuwa watano na yeye amechangia kwa kiasi kikubwa. Lakini pia baba, tuliangalia kigezo kingine kwamba tusiseme kwamba viongozi labda kiongozi ametimiza malengo aliyowekewa. Kwa hiyo kulingana na malengo tuliyokuwa tumewekeana, Kilimahewa amefikia kwa asilimia 19, St. Joseph amefikia kwa asilimia 52, Pugu asilimia 54.9, Kibaha asilimia 57, Makuburi asilimia 67, Kigamboni asilimia 72, Mbagala asilimia 78.9, Ubungo asilimia 80, Ukonga asilimia 94.5, St. Peters asilimia 97.6. Hawa wanne wa mwisho, Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, wamefungana wote ni asilimia 100, lakini nimewapanga kulingana na nani alimaliza kwanza. Wanne ni Segerea asilimia 100, Mbezi asilimia 100, Thomas More asilimia 100, Mavurunza asilimia 100. Baba, wote wamefanya vizuri na tunatamani zawadi zao zianze kusogezwa hapa, wenye viti wa dekania waweze kupata zawadi kwa ajili ya kwenda kujipepea pepea kidogo. Maana baba, wakati wa zoezi hili la kuchangishana huwa tunafunga grupu ikifika saa 7:30 usiku. Baba Gombera ameshuhudia, maana tulimwadi kwenye grupu lililokuwa la Visiga, nadhani ameiona. Na mwenye dekania nyingi anajikuta kwamba si niseme anagombana zaidi au anapambana zaidi. Maana anayepambania dekania parokia 18 na anayepambania parokia 9 wana tofauti kidogo. Kwa hiyo baba, wote wamefanya vizuri na tunaomba wapate zawadi. Lakini kingine baba, ni hii gari yetu. Tunakushukuru sana baba kwamba kwanza ulikubali wazo letu, na hili wazo sio kwamba tumelianza sisi, hili wazo tulikuta kwenye mafaili. WAWATA Maua tulikuta wameshaanzisha, liko kwenye faili, lakini vitu mnafanya kwa awamu kulingana na uwezo wa wakati huo. Sasa kwa wakati huu tunaona ndio ulikuwa wakati mwafaka wa kupata hicho kitendea kazi. Na hii sio gari ya kwenda kutembelea tembelea tu, hii tulisema iwe mobile shop. Nakumbuka Baba Askofu ulitukubalia hilo, ukasema sawa, itakuwa ni kama duka litembealo na mara moja moja ndo litakuwa linabeba, maana tuko wengi, si nani atapanda hapo. Lakini Ni kwa sababu hasa ni kwa sababu ya duka letu linalotembea. Tuna wauza duka wetu. Wale wenyewe kuna jina wanawaita lakini wenyewe ni wauza duka. Sijui ile kamati nayo iko wapi? Hii kamati nayo imefanya kazi, tuipongeze kwa sababu ya WAWATA hatuna mradi. Mradi wetu mkubwa ni vitenge na visakramenti wakati mwingine. Kwa hiyo hivyo wauza duka karibuni, karibuni wauza duka. Wapo wauza duka. Sawa. Baba, hawa ndio wauza duka wetu. Kuna Anet, kuna Anita, kuna Frida na Anet. Na wengine hawapo. Mmoja anaumwa, Sura anaumwa. Dorin amesafiri, Lydia sijui yuko wapi, Clementina sijamuona, lakini tunatambua mchango wenu, tunawashukuru sana kwa sababu ndio duka pekee ambalo limetuzalishia tuseme kipato cha ziada. Mungu awabariki kwa majitoleo yenu. Kwa hiyo baba, natamani wenye viti wapate zawadi zao, lakini zile tano bora zitapata pia na vyeti. Tano bora katika kundi la kwanza ni lile ambalo wamechangia zaidi, ambaye mshindi namba 5 ni Kibaha, dekania ya Kibaha, wa 4 ni Kigamboni, wa 3 ni Ukonga, wa pili ni Segerea na wa kwanza ni Thomas More. Kwa hiyo mkae vizuri. Katika kategori ya waliotimiza malengo, wa 5 ni St. Peters, wa 4 ni Segerea, wa 3 ni Mbezi. Wa hawa wanne wamefungana, si niseme watatu au wote ni wa kwanza. Segerea, Mbezi na Thomas More na Mavurunza. Na nimesema hivyo wote wao wa kwanza kwa sababu ningesema wa kwanza Mavurunza wakasema kwa sababu natoka huko. Lakini sio hivyo, hao wanne wote ni namba 1. Kwa hiyo kwa sababu wamefungana wanne, basi watano wanakuwa St. Peters. Asanteni sana mama zangu. Baba, natamani tuwape zawadi tumalize, maana jua naona limekuwa kali, wengine hata wacheki, si kwa nini. Kwanza zawadi za jumla baba. Dekania, tuanze tu. Kwanza Thomas More. Thomas More. St. Peters. Makuburi usogee. Mavurunza usogee. Ukonga. Tutaje dekania yako. Dekania yako. Segerea. Mbagala. Wale tano bora wabaki. Mbezi. Ubungo. St. Joseph. Kigamboni. Kilimanhewa. Kibaha. Asante. Baba, sasa naomba tuwape vyeti.
Waliochangia zaidi. Tunaanza na dekania ya Kibaha, wamechangia 8%. Kibaha. Wafuate Kigamboni, wafuate Ukonga, Segerea, Thomas More. Asante sana. Sasa tunakwenda kwa wale ambao wamefikia malengo. St. Peters watano, alafu Segerea, Mbezi, Thomas More, Mbezi, Mavurunza, Mavurunza. Asante baba. Ndio mwisho wa zawadi kwa wanadekania.
Baba naye ana zawadi anataka wapatie uongozi wa WAWATA kwa miaka 31 ya utume wenu hapa seminarini.
Sasa Baba Askofu atabariki gari.
Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi, tunakuomba ushushie baraka yako gari hili la WAWATA. Tunaomba uwe pamoja na wote watakaolitumia waweze kutekeleza vizuri utume wao, na tunaomba wakinge na hatari zote za kiroho na kimwili. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Anakabidhi funguo ya gari, naomba tushangilie. Na mwenyekiti wetu anaijaribu gari hiyo. Naomba mpate picha nzuri kabisa ya mheshimiwa mwenyekiti.